Klabu bingwa akapigwa akatoka akaenda shirikisho, kule ni kwa wadogo. Mnyama mpaka sasa hivi barani Afrika zimebakia timu 8 tu, mnyama naye yumo. Ndio tumeonyesha Afrika kwamba mnyama kuwa kule robo finali sio kazi rahisi.
Labda hiki kilichotokea leo hapa Benjamin Mkapa mlikitegemea wana Msimbazi?
Na kawaida ipo hivi, kawaida labda nikukumbushe, game yoyote ambayo inapigwa Jumapili kati ya mnyama na Utopolo, Utopolo lazima afe. Kama uamini muulize hata mzee wako. Mechi yoyote ambayo inapigwa Jumapili, Yanga lazima afe.
Jumapili
Miaka yote. Alafu angalia kiwango ambacho kimeonyeshwa na ule golikipa. Bwana mdogo tu. Bwana mdogo tu ule golikipa. Hebu pigeni makofi kidogo kwa golikipa. Tulia, tulia, tulia uto.
Unadhani leo mmewazidi wapi wapinzani wenu?
Leo sio kwamba tumewazidi. Tumewaonyesha kiwango cha klabu bingwa. Kile kiwango ulichoona wewe ni klabu ambacho cha klabu bingwa Afrika. Wao walichoonyesha ni kiwango cha shirikisho. Hiyo ndio tofauti ambayo ilikuwepo leo.
Matokeo umeyapokeaje? Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo unavyoona huyu bwana hajakula mpaka sasa hivi iftari huyu. Hata iftari hajafuturu. Umeelewa? Hata sasa hivi hajafuturu. Ni uwezo mkubwa. Tulia. Nisikilize. Hawa hata waje 100 hawa. Nisikilize. Haya ni mazoezi kwa ajili ya Wydad. Haya ni mazoezi kwa ajili ya Wydad.
Wydad.
Tumemwambia Ashura Cheupe, tumemwambia Ashura UTI, msemaji wao, tumemwambia kabisa. Haya ni mazoezi kwa ajili ya Mwarabu. Tutamuonyesha Mwarabu hapa. Sisi tutamnyoa Mwarabu hapa. Mwarabu tutamnyoa hapa.
Sasa ndugu yangu, Mwarabu anaongoza ligi na moto wake unajulikana. Kama walishinda hapa Raja Casablanca, Wydad mtamuweza?
Pige. Yaani iko hivi, kawaida. Kawaida ya mnyama, kawaida ya mnyama. Yule sio wa kwanza. Alikufa Al Ahly hapa na alikuwa bingwa wa Afrika. Kwa hiyo huyu kumnyoa huyu sio kwamba tunaanza, tutamnyoa Jumamosi. Sisi tutamnyoa Jumamosi. Tutamnyoa Jumamosi Mwarabu.
Wydad Casablanca.
Huyo huyo Wydad alikufa Al Ahly hapa. Sisi tunapodhamiria, sio huyu tu, alikufa Zamalek. Sawa? Yaani tunapodhamiria tunachukua. Haya ni mazoezi.
Lakini wenzenu mpaka sasa bado wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 5.
Sawa sawa, sawa sawa.
Mnakubali?
Nafikiri tunakubali. Ila lazima ujue kwamba ligi yetu unaijua. Unaijua. Mpaka sasa hivi CAF timu bora inajulikana kule kama ni nani. Aliyepo klabu bingwa ndio timu bora. Lakini ligi ya ndani wewe unaijua. Mazingira ya ligi ya ndani wewe unayajua. Kwa hiyo hiyo iko hivyo yani. Iko hivyo.
Shukrani sana.
Asante.